Tena jua yatambua matendo makuu yake Roho aliyotenda kwa watakatifu wake.
Wakati Mariamu alipochumbiwa naye Yusufu, kabla hawajaoana,
Kabla hawajaoana onekana na mimba,
Yusufu kawaza kumuacha, malaika kamtokea.
ndotoni akamwambia, usimwache, usimwache,
Washa usimwache, mimba imetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
mtoto umwite Yesu, Mwokozi wa wote,
Mtoto umwite Yesu, Mwokozi wa wote. Yesu alipokwisha batizwa kwenye mto Yordani,
alishukiwa na Roho wa hua,
Alishukiwa na Roho wa mfano wa hua.
sauti ikatoka mbinguni ikatamka maneno,
huyu ni mwanangu mpendwa,
Huyu ni mwanangu mpendwa, ninapendezwa naye.
naye
Yesu alipokwisha batizwa kwenye mto Yordani,
alishukiwa na Roho
Alishukiwa na Roho wa mfano wa hua.
wa hua,
sauti ikatoka mbinguni ikatamka maneno,
huyu ni mwanangu mpendwa,
Huyu ni mwanangu mpendwa, ninapendezwa naye.
naye. Katika siku ya Pentekoste wale mitume wa Yesu
Walishukiwa na Roho
Walishukiwa na Roho wakanena kwa lugha.
kwa lugha.
Yerusalemu ikashikwa na ufadhaa.
Petro akawaambia,
Akawaambia, ni uwezo wa Mungu. Ya Pentekoste
Pentekoste, wale mitume wa Yesu
walishukiwa na Roho
walishukiwa na Roho wakanena kwa lugha.
kwa lugha.
jamii yote Yerusalemu wakashikwa na fadhaa.
Petro akawaambia,
Petro akawaambia, ni uwezo wa Mungu.
wakati Yesu alipotaka kupaa kwenda mbinguni,
Aliwaambia wanafunzi,
Aliwaambia wanafunzi, nitamuomba Baba
oh Baba
awape mfariji mwingine, ni Roho Mtakatifu.
atakayekaa
atakayekaa ndani yenu hata milele.
Wakati Yesu alipotaka kupaa kwenda mbinguni,
aliwaambia wanafunzi,
Aliwaambia wanafunzi, nitamuomba Baba
oh Baba
awape mfariji mwingine, ni Roho Mtakatifu.
atakayekaa
atakayekaa ndani yenu hata milele.